Yenu mnaopata kipaimara, wangapi wamefanya mafundisho kwa Kiswahili? Nyote. Hai. Wangapi? How many of you attended catechesis in English? Okay, kwa hiyo nitachanganya. Hebu msali sala ya matumaini nyote.
Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndio.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiyo mwema, ndiyo mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina.
Haya, amri za Mungu ziko saba, sivyo? Ngapi? 12?
Hapana.
Ngapi sasa?
Amri za Mungu zipo 10 ambazo ni: ya kwanza, mimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Ya pili, usilitaje bure jina la Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, waheshimu baba na mama kwa miaka mingi duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine.
Kindly recite the 10 Commandments of God.
The first one, you shall not take. I am the Lord. The first one, I am the Lord your God. You shall have no other gods before me. The second one, do not take the name of the Lord your God in vain. The third one, remember to keep holy the Lord's day. The fourth one, honor your father and mother. The fifth one, you shall not kill. The sixth one, you shall not steal. The seventh one, you shall not commit adultery. The eighth one, you shall not bear false witness against your neighbor. The ninth one, you shall not covet your neighbor's wife. The 10th one, you shall not covet your neighbor's goods.
Very good. Sakramenti ziko ngapi? Wale wa Kiingereza. How many sacraments do we have?
7.
Mention them.
Baptism, penance, holy order, anointing of the sick. Baptism, confirmation, Eucharist, penance, holy orders, the anointing of the sick, matrimony.
Very good. Katika sakramenti hizo saba, ni sakramenti zipi ambazo zinamuingiza mtu katika kanisa? Ni ndoa na nini na nini tena?
Sakramenti zinazomuingiza mtu katika kanisa ni zipi?
Kipaimara. Na Ekaristi.
Ekaristi Takatifu. Umepata. Siku ya Alhamisi Kuu ziliwekwa sakramenti zipi? On Holy Thursday, which sacraments were established? Siku ya Alhamisi Kuu ziliwekwa sakramenti zipi?
Siku ya Alhamisi Kuu, sakramenti zilizowekwa ni daraja takatifu la upadre na Ekaristi Takatifu.
Vema. Nitaja sakramenti ya daraja. Sakramenti ya daraja inazo ngazi tano au sita?
Sakramenti ya daraja takatifu la upadre haina ngazi tano wala sita, bali zina ngazi tatu ambazo ni uaskofu, upadre na ushemasi.
Vema. Mimi katika kipindi cha uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi?
Mimi nitapokea
Mimi.
sakramenti ya ubatizo, ya kipaimara, ya komunyo.
Yes. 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 Very good. Mimi.
Holy Eucharist.
The anointing of the sick. You want to add something? Give him the mic. Speak up. Yes. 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 You have mentioned that already. Anointing of the sick, yes. Now the matrimony. Are you sure?
Wewe katika upadre wako utapokea sakramenti sita isipokuwa ndoa.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa Edgar Malata.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam ni Edgar Malata.
La Dar es Salaam lina maaskofu wangapi?
One. I'm not offended.
How many bishops do we have in the Archdiocese of Dar es Salaam?
Dar es Salaam tuna maaskofu wanne ambao ni Edgar Malanda.
Endelea, endelea.
Dar es Salaam tuna askofu mmoja ambaye ni Yudathadeus Ruwa'ichi.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina askofu mmoja akisaidiwa na askofu mkuu mmoja akisaidiwa na Askofu wasaidizi wawili. Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu, akisaidiwa na Henry Mshenene na Marcela Makonda.
Sawa. Mafuta ya Krisma huwekwa wakfu siku ya Jumatano ya Majivu au Jumatatu ya Pasaka. Holy Chrism is consecrated on Ash Wednesday or Easter Monday.
Inawekwa siku ya Alhamisi Kuu.
Very. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linazo parokia ngapi? How many parishes do we have in the Archdiocese of Dar es Salaam? Nne. Ndio, ramani za namna hiyo.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina majimbo 138.
Na parokia 100.
Kila ina parokia 138.
Vema. Tanzania kuna majimbo makuu mangapi? How many archdioceses do we have in Tanzania?
We have 7 archdioceses in Tanzania.
Can you mention them?
Archdiocese of Songea, Archdiocese of Dodoma, Archdiocese of Arusha, Archdiocese of Mbeya, Archdiocese of Tabora, and Archdiocese of Dar es Salaam.
Give one. One more.
Hapa Tanzania kuna majimbo makuu saba ambayo ni Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Dodoma, Jimbo Kuu la Mwanza, Jimbo Kuu la Arusha, Jimbo Kuu la Songea, Jimbo Kuu la Tabora na Jimbo Kuu la Mbeya.
Wataje maaskofu wakuu wa Tanzania. Who are the archbishops of Tanzania?
Archbishop of Dar es Salaam, Yudathadeus Ruwa'ichi. Archbishop of Songea, Damian Dallu.
Archbishop of Mwanza, Renatus Nkwande, Archbishop of Tabora, Paul Ruzoka, Archbishop of Arusha, Isaac Amani, Archbishop of Mbeya, Gervas Nyaisonga, and Archbishop of Dodoma, Donatus Kinyaiya.
Jimbo Kuu la Tabora, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Yudathadeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Paul Ruzoka. Jimbo Kuu la Songea, Askofu Damian Dallu. Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga.
Ya huyu.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Yudathadeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Dodoma, Beatus Kinyaiya. Jimbo Kuu la Mwanza, Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Arusha, Isaac Amani. Jimbo Kuu la Tabora, Jimbo Kuu la Songea, Damian Dallu. Jimbo Kuu la Mbeya, Gervas Nyaisonga. Jimbo Kuu la Tabora. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Yudathadeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Mkuu Isaac Amani. Jimbo Kuu la Songea, Askofu Mkuu Damian Dallu. Jimbo Kuu la Tabora, Askofu Mkuu Paul Ruzoka. Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Pia ni waziri wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Jimbo Kuu la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya.
Nipatie sifa nne za kanisa. Eh? Four qualities of the church. Four qualities of the church. Nitakusaidia.
Moja Takatifu Katoliki la Mitume la Misionari.
Vema. Mnapopata kipaimara, sikiliza vizuri, mtaombewa kwa sala maalum, mtawekewa mikono na mtapakwa mafuta. Je, mtapakwa mafuta ya walangwa au ya wagonjwa? Haya.
Hatupakwi mafuta yoyote bali tunapakwa Krisma takatifu.
Vema. Je, kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu limebarikiwa au limetabarukiwa?
Unajuaje?
Utajua kanisa hili limetabarikiwa kwa misalaba midogo midogo mekundu imewekwa kwenye kuta za kanisa.
Vema. Sakramenti ya kipaimara inatolewa na katekista au na shemasi? The sacrament of confirmation is administered by a catechist or a deacon. Wow. Sema wewe. The sacrament of confirmation is administered by a catechist or by a deacon.
Sakramenti ya kipaimara haitolewi na katekista wala shemasi, bali inatolewa na
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwaje? Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Lakini wasimamishe. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Wale wasimamizi wa kwanza.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Rudia.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Vema. Katika mitume ya wa Yesu, katika mitume wa Yesu, ni nani alikuwa mwajiriwa wa TRA? Of the apostles of Jesus, who was employed by TRA?
Mtume Mathayo.
Mathayo. Kwa nini? Sema umepata. Umepata, ni Mathayo. Matthew or Levi was a tax collector. Alikuwa mtoza ushuru. Kanisa Katoliki leo lina baba mtakatifu wawili. Naweza mkawataja baba watakatifu wawili wa kanisa Katoliki? Ni Pengo na Ruwaichi, ndio?
Urudie.
Kanisa Katoliki siku hizi lina baba watakatifu wawili ambao ni Pengo na Ruwaichi.
Mababa Takatifu sio Kardinali Pengo au Ruwaichi, bali ni Baba Mtakatifu Francis na Baba Mtakatifu Benedikto
Benedikto wa pili wa 16.
wa 16.
Vema. Kwa nini wako wawili?
Sababu Benedikto
Vema. Katika mitume wa Yesu kuna mtume mmoja ambaye aliitwa baadaye na ni maarufu. Huyo ni mtume nani?
Aliitwa Mtume Mathayo.
Mwingine huyo umesema aliitwa baadaye na ni maarufu. Huyo maarufu ni yupi? Yes.
Anaitwa Mtume Paulo.
Anaitwa Mtume Paulo ambaye hapo awali aliitwa Vema.
Saulo.
Karibu tunamalizia. Hivi kitambulisho cha askofu mkuu ni nini?